Ilikuwa ni siku mbaya yenye huzuni kubwa wakati jeneza likifika kijijini. Wanawake walilia kwa sauti kuu, huku Mama Beatrice akiwa amesimama kwa utulivu, macho yake yakiwa yameelekezwa kwenye jeneza. Mama huyu alikuwa amelia mpaka nguvu zimemwisha, na sasa alikuwa akishuhudia jeneza lililobeba mwili wa mwanawe likiingia kijijini. Mama Beatrice alimzaa mtoto huyu na mwanaume wa Kiislamu ambaye waliachana miaka mingi iliyopita, lakini baadhi ya wazee wa kijiji wakashinikiza kuwa ni lazima mwili huo uzikwe mara moja kama zilivyo taratibu za Kiislamu, lakini pia wakakataa hata mama huyu asiuone mwili wa mwanae. Mzee mmoja akasema ni bora kuepuka ratiba ndefu, azikwe mara moja. Mama Beatrice hakuafiki hilo, kwani walikuwa wamemzuia hata kuona mwili wa mwanae ni jambo ambalo yeye hakukubaliana nalo. Mama huyu akasema, mimi ndio nimemleta duniani huyu mtoto, lazima niuone mwili wake kabla hajazikwa. Baada ya mvutano wa muda mrefu, ikakubaliwa kwamba mwili huo ufunguliwe na Mama Beatrice autazame. Jeneza lilipofunguliwa tu, kilisikika kilio cha uchungu kilichotoka kwa Mama Beatrice. Aliutazama mwili wa binti yake. Beatrice hakuweza kujikaza alipouona mwili huo umejaa majeraha. Mama Beatrice alianguka magotini, akalia kwa uchungu na hasira. Alikuwa na swali moja tu: nani alifanya hivi? Nani alimuua mwanangu? Mama Beatrice alifichwa juu ya kifo cha mwanae, kwani aliambiwa kuwa mwanae amepata ajali, lakini ni wazi kuwa mwili huo ulikuwa na majeraha ya kushambuliwa na kitu chenye ncha kali. Hakuna aliyekuwa na majibu ya hilo. Beatrice alikuwa mwangaza wa maisha mama huyu, kwani mama huyu hakuwa na mtoto mwingine. Si Mama Beatrice tu, hata idadi kubwa ya wanakijiji walitaka kufahamu ni nini hasa kilitokea. Kisa cha Beatrice kilianza miezi kadhaa nyuma katika kijiji hichi ambacho maisha yalikuwa magumu sana na fursa zilikuwa ni chache. Binti huyu alijulikana na wengi, lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni kutafuta maisha bora kwa ajili ya familia yake, au tuseme kwa ajili ya mama yake. Siku moja mwanaume mmoja aitwaye Kevin alifika katika kijiji hicho, na akiwa katika shughuli zake walikutana na Beatrice. Mwanaume huyu alieleza namna alivyompenda Beatrice na akawa akimweleza kuwa anatamani wakaishi pamoja mjini. Kwa Beatrice hizi zilikuwa ni habari njema sana, kwani wakati wote aliamini akienda mjini maisha yake yatakuwa mazuri. Na sasa kijana mzuri kutoka mjini alikuwa mbele yake. Hakukuwa na pingamizi moyoni mwake. Beatrice alisahau kabisa onyo alilopewa na mama yake juu ya vijana wa mjini wenye maneno matamu na ahadi za maisha mazuri. Beatrice alijihisi yeye yuko tofauti, lakini alifahamu kuwa hawezi kuolewa ndani ya muda mfupi, kwani mama yake na wazee wa familia wangehoji juu ya hilo. Hivyo akamweleza mama yake kuwa amepata kazi mjini na angependa kwenda kuifanya. Mama yake baada ya kusikia habari za kazi hakuwa na pingamizi, kwani walikuwa na maisha magumu sana, lakini alimuonya sana juu ya kutosahau kilichompeleka mjini. Baada ya siku kadhaa, Beatrice na Kelvin wakafunga safari kuelekea mjini. Jiji lilimshangaza sana Beatrice kwa namna ambayo hakuwahi kufikiria. Majumba yalikuwa makubwa, watu walikuwa wamechangamka na heka heka za utafutaji. Na wakati wanafika, Kelvin haraka sana akatafuta nyumba kwa ajili ya Beatrice pembeni ya mji. Lakini kwa mshangao mkubwa, Kelvin hakuwa mtu wa kukaa nyumbani kama Beatrice alivyodhani. Kelvin akamwambia kuwa yeye anasafiri sana katika biashara zake, hivyo atakuwa akirudi baada ya muda fulani. Beatrice alikubali, kwani alijisemea kama alikuja kijijini kwetu, basi bila shaka huyu ni mtu wa kusafiri safiri sana. Maisha yaliendelea hivyo huku Kelvin akirudi kwa siku kadhaa tu katika mwezi, na alipokuwa hapo maisha yaliendelea kama kawaida. Beatrice hakujua kwamba Kelvin alikuwa akiishi maisha mawili, alikuwa na siri kubwa sana nyuma ya pazia. Kelvin alikuwa na mke na watoto katika upande mwingine wa jiji, mbali na anapoishi Beatrice. Mke wake aliitwa Emma, mwanamke mwenye akili na mtafutaji. Emma alianza kuwa na mashaka kuhusu kutokuwepo kwa mumewe mara kwa mara, lakini pia mawasiliano yake ya siri yalimpa ishara kuna jambo linaendelea. Siku moja akaamua kumfuatilia nyuma nyuma na akamwona anaingia kwenye nyumba fulani, na akagundua katika nyumba hiyo kuna mwanamke mwingine. Hasira za Emma zilikuwa kubwa sana. Baada ya Kelvin kurudi nyumbani, Emma alijaribu kumuuliza mumeo kama ana mwanamke mwingine. Kelvin alikataa kabisa. Beatrice akiwa hana hili wala lile, wanawake walikuja kama wageni, wakagonga mlango na alipofungua wakaingia ndani kwa nguvu.
Emma alikuwa na hasira, akajitambulisha kuwa yeye ni mke wa Kelvin na amekuja kujua ukweli juu ya mahusiano ya binti huyo na mumewe. Beatrice akilia alijaribu kueleza kuwa hakujua kwamba Kelvin ameoa. Kwa bahati mbaya sana wanawake hawa hawakumwamini hata kidogo. Ghafla, Emma na rafiki zake wakaanza kumpiga Beatrice. Kutokana na hasira walizokuwa nazo, alimpiga sana na kujikuta akichukua kisu kilichokuwa pembeni na kuanza kumchoma binti huyo. Rafiki wa Emma walipoona tukio limeenda hivyo, wao pia wakashtuka, kwani haukuwa mpango wao wa awali kuja kufanya tukio kubwa namna hiyo. Hivyo wakaanza kutawanyika mmoja baada ya mwingine. Emma pia alipoona kuwa Beatrice amenyamaza kimya, naye akaondoka eneo la tukio akikimbia kile alichokifanya. Kelvin akiwa katika shughuli zake, alipokea simu kutoka kwa majirani ambao tayari walikuwa wamejua kuna tukio ndani ya nyumba ya Emma. Walipokwenda kumwona akiwa amejeruhiwa, wakampeleka hospitali moja kwa moja. Na wakati wanampeleka, Beatrice alipoteza maisha. Kelvin hakujua afanye nini, kwani hakufahamika hata nyumbani kwa kina Beatrice na hakuna aliyekuwa anajua walikuwa akiishi wapi. Alifahamu kuwa Beatrice alikuwa akisalimiana na mjomba wake ambaye alitamani sana kufika anapoishi Beatrice, lakini kwa kuwa hawakutaka ajue anaishi na mwanaume, hawakuwahi kumkaribisha. Hivyo Kelvin akachukua simu ya Beatrice na kuwasiliana na mjomba huyo na kujitambulisha kama jirani tu, na akamwambia kwamba Beatrice alifikishwa hospitali. Baada ya kumwelekeza mjomba wa Beatrice mwili ulipo, Kelvin akakimbia. Mjomba wa Beatrice akafanya mawasiliano na mwili wa Beatrice ukafanyiwa utaratibu mzima, polisi wakihusika, na wakaruhusiwa kuweza kuusafirisha kuelekea nyumbani. Huku nyuma polisi walianza kufanya uchunguzi, lakini Kelvin tayari alikuwa ameshakimbia. Kutokana na tukio lilivyokuwa, mjomba na wazee wa kijiji walikubaliana kuwaficha ukweli kwamba Beatrice alishambuliwa na wasimwonyeshe mama yake mwili. Hii ndiyo sababu wazee wa kijiji walitaka kuharakisha kuuzika mwili huo kwa siri, lakini mama Beatrice hakukubali. Ilikuwa huzuni kijijini, kila mmoja alijiuliza ni nini kimemtokea Beatrice, binti aliyeishi vizuri na kila mtu. Mama Beatrice baada ya kumaliza matanga ya binti yake, alijaribu kutaka kwenda mjini kutafuta ukweli, lakini walishauriwa kuwa hakuna atachoweza kukipata, kwani polisi wanaendelea na uchunguzi na mtu anayeweza kuwa na majibu amekimbia. Hivyo mama huyo ambaye hana ndugu yoyote mjini atulie tu akisubiri uchunguzi uendelee. Kelvin na mke wake ambaye sasa walikuwa mafichoni walisameheana, kwani Emma hakutaka siri ya tukio lake lijulikane, hivyo akamsamehe mume wake na wakaendelea na maisha yao kwa siri katika mji mwingine. Kisa hiki kikawa funzo katika kijiji kwamba unapotamani kuolewa na mtu ni lazima uhakikishe unamfahamu na ushirikishe wazazi, kwani linapotokea jambo lolote basi wanaweza kujua pa kuanzia. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.